Au ndo kusema peponi.
Yes, bana, moja kati ya usajili bora kabisa ambao ushawahi kutokea kwenye lebo zetu za Tanzania ni usajili wa Stans pia kutokea Bad Nation. E bana, Stans ameachia goma lake jipya linaitwa Nenda Nao, linapatikana kwenye majukwaa yote ya usambazaji wa kazi za muziki Tanzania, lakini chupa lipo YouTube pale. Bana, kwanza mimi binafsi nitumie wasaa huu kumpongeza CEO wa Bad Nation, namzungumzia Marioo Toto Badi. E bana, hizi hesabu ambazo alizifanya kwa Stans apewe maua yake. Kwanza kabisa, wakati anamtambulisha Stans tunafahamu waliachia kolabo ya pamoja ilikuwa inaitwa 2025, ambapo ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, na mle ndani bila ubishi bila kipingamizi Marioo alifichwa. Yani kwenye zile verse ukisikiliza kati ya Stans na Marioo, ah bana Marioo alikalishwa vibaya mno. Sasa Marioo baada ya kumtambulisha Stans wakaachia ile kolabo, Stans alikaa kimya kidogo, ingawa alipokea pia ukosoaji mkubwa sana kwa baadhi ya watu na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Wengi wakawa wakimshutumu wakisema kuwa Marioo ametambulisha msanii, hana pesa za kuendeleza kipaji chake, sijui hana pesa za uwekezaji. Mambo yakawa mengi sana, lakini Marioo ni miongoni mwa wasanii pia ambao waga wanawaza mbali sana. Mimi ni miongoni mwa watu pia ambao nimebahatika kukaa Marioo meza moja tukazungumza masuala mapana kwa maslahi ya taifa kwenye muziki. Sasa kitu pekee ambacho pia nakiona mpaka sasa hivi ni namna ambavyo the way anatengeneza mipango bora kabisa kuhakikisha kuwa hichi kipaji cha Stans ndani ya miaka miwili mitatu mbele, basi huenda tutamtazamia mbali sana na ataleta mabadiliko makubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Ukitaka kuamini hichi ninachokwambia, ukisikiliza hii ngoma Nenda Nao kwa umakini kabisa, utaprove hichi ambacho nakwambia na utaamini kile ambacho wewe mwenyewe pia unakuwa unakifikiria ni namna gani pia wasanii wa Kitanzania wana vipaji vikubwa ambavyo sisi kama mashabiki inabidi tuendelee kusikiliza na kuprove kile ambacho wao wanakifanya kwenye kazi zao za muziki, si ndio? Sasa kitu pekee ambacho pia ni kusii wewe kama shabiki na mtu ambaye unapenda kupata stori za burudani kwa wakati kabisa, hakikisha unanifollow hapo. Mimi naitwa Bounce, mfalme kabisa wa stori za burudani nchini Tanzania. Kwenye hilo mkinipinga washikaji zangu, mnanikosea sana.